Sana. Hayo ni mapatano yetu, mimi na wewe, Mbarikiwa. Uliniambia uko duniani kwa kusudi la haki, na mimi nilikubaliana na wazo hilo kwa makusudi, nikijua na mimi hatima yangu iko hapo. Barikiwa, unaniumiza sana. Wewe na mtoto wako mumetuacha, mtoto wako ameuawa na wewe umefungwa, umeniacha mimi na kanisa lako. Mbarikiwa, unatuumiza sana. Tunajua wewe ni mtu wa haki, siku zote umetufundisha kuishi kwa haki. Barikiwa, wewe ni tunu ya taifa letu. Tunatambua mchango wako wa kubadili tabia zetu. Haleluya. Oh. Nasi twasema
Tutasimama kwa maneno yote uliyotuagiza.
tunasema hii ni ahadi Sio wewe uliyetuagiza, ni Biblia.
Tutasimama kwa maneno yote uliyotuagiza.
Wewe ulisimama kwa niaba, ulisimama kwa niaba ya Mungu. Tunajua akina Petro waliuawa.
Tutasimama kwa maneno yote uliyotuagiza.
Haya sio maagizo yako, haya sio maneno yako. Haya si maneno yako wewe, Mbarikiwa. Haya hujayatoa kwako wewe, Mbarikiwa, maana hilo ni agizo ulilopewa na Mungu mwenyewe kwamba ukanene yote atakayoweka kinywani mwako. Wewe umetii sauti ya Mungu, Mbarikiwa. Mwenzetu, hata ukiondoka leo una unafuu mkubwa, maana hujaishi kwa unafiki duniani. Ulisimama kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, nao unasema wale wadumu wa kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Mbarikiwa, umesimama, umetuacha na nani Baba? Najua umetuacha na neno la Mungu hilo ambalo umetufunza kila siku, kama Yesu alivyowafunza wanafunzi wake kuishi kwa wema, ndivyo ulivyotufunza. Asante kwa zawadi hii ya kutuachia maisha ya haki, na sisi tutazingatia hilo. Nami wanijua nikoje mbele za Mungu. Umeuliwa mtoto, Kutosha. Nami nimefunguliwa kesi na waumini wachache kwa sababu ya kukemea uovu katika jamii. Hiyo imetupelekea tuwe na maisha haya. Barikiwa, tunaahidi mbele za Mungu, Mungu yule aliyetuokoa katika ajali mbaya kiwango kile, ingawa wao walichukia sana kupona kwetu, ila sisi bado tutamwadhimisha Mungu wako aliyetusaidia siku zote. Barikiwa, wewe sio jambazi, wewe sio fisadi, wewe sio mbakaji. Barikiwa, wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Umepambana sana, umepigana sana, Barikiwa wewe kwa kupenda maisha yako kabisa, kukutanguliza malengo yako, kukutanguliza malengo yako. Barikiwa, sisi tutasimama na ahadi ile ile, tutasimama, tunaamini yote. Mbarikiwa, ulikuwa unapambana na mkoloni mweusi pamoja na mkoloni aliye kufunga kwa sababu ya kuondoa dhuluma kwa watu, hukutaka mtu yeyote aonewe. Barikiwa. Hao manyampala wasimamizi wameamua watekeleze kusudi la waovu. Leo hii tunajiuliza maswali mengi kwamba mwanangu yuko wapi? Magufuli yuko wapi? Leo hii Mbarikiwa haupo. Sijajua kwa wale watakao baki kupambania imani, mimi mwenyewe niko tayari hatiani. Salamu zangu ziwafikie Dominic, mwanasheria wa serikali, zimfikie Mtumu aliyehukumu kesi kwa kutabasamu, na Kantimbo na ndugu yake Tulia, waambieni salamu zao zimefika kwangu. Najua na mimi niko hatarini,